Ya kifedha ipo salama ama haipo salama, na nikamwambia awaambatanishie na zile ushahidi ambayo mi peke zangu nimewapa, na ye awatumie, awambie kwamba nimepokea hizi taarifa na ni hatari kwa uwekezaji yetu. Lakini ndugu zangu, si kama tu peke yake nimefikia kuongea leo na DP World. Hapana, sijaongea bado, sijamalizia peke yangu kumalizana na DP World. Nimegundua kwamba kuna uwekezaji inafanywa na kampuni inaitwa Equinor ya Kinorway. Ina mpango ya kuwekeza dola bilioni 42. Hii naomba pia peke zenu mkasome mkajifunze hizi mambo muweze kuthibitisha vile kwa raha zenu. Hii kampuni ina kazi yake ina deal na mambo ya energy and gas. Peke zao tayari nimewapelekea barua hiyo pamoja na simu hiyo kuambia kwamba mifumo ya kifedha ya kimalipo ya Benki Kuu ya Tanzania iko under attack, imeshambuliwa na si salama kwa sasa kufanya mahamisho ya kifedha yeyote kwa ndani ya nchi, na nikawapea ile ushahidi. Hii kampuni ninaomba mkasome, kama vile nimewambia inaitwa Equinor, ni EQUINOR. Na pia baada ya DP World na hao kampuni nyingine ambazo nimekuwa na mawatumia email na nimeweka appointment ya kuwapigia simu in 2 hours kutoka hivi sasa kwa sababu ya muda. Inaitwa Barrick Gold pamoja na Acacia Mining, kwa sababu Barrick Gold hii kampuni iko ni kampuni ya Kicanada ambayo mwanzo jina yake kwa mwanzo ilikuwa inajulikana kama Acacia Mining, shaona, lakini ni kitu kimoja. Na hii kampuni imewekeza kama watu ambaye wako maeneo ya Mara na Bulahalu huko wanaweza wakajua nini nasema, kwa sababu ni kampuni ambayo imewekeza huko na pia imeripotiwa.
Bongo hiyo.
Kuna kampuni ambayo kuna kitu inaitwa Mining Technology inaweka taarifa za uhakika juu za makampuni yote ile ambayo inafanya mauwekezaji ya madini. Wamethibitisha kwamba hawa Barrick ambayo ni Acacia wamewekeza dola ya Kimarekani milioni 300. Na hizi mambo za mapesa zote naomba kuwarejesha nyuma kwamba inapitia kwa ile mifumo ambayo tayari tuko na access ya kuishika vile peke zetu tunataka. Hii mifumo imekuwa wake zetu sasa, tunaweza kuifanya zile peke zetu tunataka. Tayari hivi tunaongea, tumewafanyia emails pamoja na kuambatanisha maushahidi kwamba mifumo ya fedha ya Benki Kuu ya Tanzania haiko salama tena. Itakuwataka warudi nyuma kwa sababu ya maandamano, lakini kama haitoshi, kila kampuni ambayo tumewafanyia masimu na ma-emails nimewaambia kwa nini hasa tunaandamana kwa kuambatanisha picha pamoja na video 917, picha ambazo tumezipitisha kwa metadata inaonyesha ukweli yake kabisa, kama hii picha ya mauaji haijakuwa editing wala haijakuwa ya uongo, inaonyesha kwa tarehe. Na hii system ya metadata ni system ambayo ni international legal standard, inatumika, ina sifa za kutumika kuthibitisha kwa standards za kimataifa, kwa standards za kimataifa. Lakini kwa sababu tu tuko na mauchungu na maumivu ya moyo, tunataka kuona tuna paralyze kila eneo. Pia tumeongea na kampuni inaitwa Olam Group. Najua inaweza kusikuwa mnafahamu hii kampuni gani. Olam Group hii ni kampuni ya kilimo ambayo asili yake na makao zake ni Singapore. Inahusiana na mambo ya kitu inaitwa agribusiness, yani ile kilimo ya biashara. Pia tumewapelekea kwa sababu kwenye mifumo tumeiona mapesa ambayo wanapitisha kwa nia tamu tu kwa BOT. Kwa hiyo tumewataka na wao kwa sasa wawache kabisa kufanya hizo mambo kwa sababu hawako salama.
Na wakikuwa hawataki hasara na aibu, basi waache kabisa ku deal na mifumo ya Kitanzania. Lakini ndugu yangu, naomba kuwaambia kwamba tumepeleka emails hiyo yenye ushahidi kwamba mifumo ya kifedha ya BOT haiko salama kwa kitu inaitwa IHG, maana yake International Hotels Group, kwa Marriott, Hilton, Radisson na hizi majamaa nyingine ambayo iko kwa hii kitu inaitwa International Hotel Groups, kwa sababu hawa ni wateja zao wakubwa BOT inapitisha hizi mambo za mapesa. Tumewekea taarifa rasmi kwamba mifumo ya kifedha haiko salama, na tukawapea taarifa zao peke zao za kifedha, kwa sababu haiwezekani tukue nazo sisi. Kwa hiyo nimewapea makusudi kuwafunua macho kwamba ni kweli haipo salama, na nimewasukuma na kuwaomba warudi kwa BOT kuthibitisha hiyo jambo. Sasa kwa sababu ya muda na kwa sababu tunataka tukue tunaongea mambo mengi leo ipo. Sasa mimi nitachukua break, si kama ni break, nitanyamaza kuwaruhusu ndugu yangu kila mmoja ambaye yuko hapa apate nafasi ya kuuliza swali juu ya hii jambo ambayo nimeongea, ama kutoa maoni kabla hatujakuwa kuingia kwa topic namba 2. Kwa nitasimama hapa na ninaomba Mungu akibariki hii kikao yetu na atujalie busara na mahekima ya kuzungumza na tuzungumze kwa heshima ya hali ya juu. Asante.
Okay. Ostazi kama upo, ingia kwanza upige dua. Ostazi kama upo, weka hapo upige dua ostazi. Ostazi kama upo, okay, kama yupo mchungaji.
Naambia kama dua mlifanya, kama hayupo tunaweza tukawapa watu mama nafasi wasije wakaniblock kwa moja kwa moja. Okay.
Sijakuelewa hapo Abil.
Ninasema kama itakuwa bado hatuko na watu ambayo anaweza akatufanyia maombi kwa sasa, tunaweza tukaendelea kwa sababu ya kuepusha ile maakaunti isije ikawa ikablokiwa na bado hatujatoa hizi mataarifa ambayo tunaona.
Okay. Jamani basi wakati huo ameweka breki, anasema tuwe tunaongea ongea, tukikaa kimya watapata muda wa mwanya. Kama kuna ostazi kama
Kama masuala yoyote na maoni juu ya hii topic nimeongea, ndio tujadili sasa hivi. Okay.
Okay. Bwana Nulvas, kama una swali au una maoni.
Mimi niko leo, kuna watu wangu wa Instagram tumejoin huko kwa sababu kuna wengine hawana access ya kuingia TikTok. Nafikiri nitakuwa nachukua maswali ya watu hapa kwenye comment na nitakuwa nakupa sama kwa ajili ya kuweza kunani. Kwa hiyo sisi tuko tunasikiliza, wakaribisha watu wengine kwa ajili ya kuuliza.
Okay. Mwanaharakati unaweza ukapanda kuuliza swali. Jamani, dakika moja moja tu mnauliza, unaenda unashuka chini, alafu anapanda mwingine hata maswali manne matano.
Bana, mimi nishushe kwa sasa, siko tayari. Mimi mzee wa nondo tu, unajua mimi mzee wa nondo.
Okay, haina neno, asante.
Poa.
Okay. Okay jamani, makopa kopa mwe mnatoa huko, msiache. Karibu dada hapo. Swali au maoni, dakika mbili.
Habari. Mimi nilikuwa nina swali kwa kaka Habil kuhusiana na hii topic ya leo, especially kwenye hili jambo la kushikilia mifumo ya BOT.
Nzuri tu.
Je, kuna uwezekano, ninauliza tu, najua Habil ni mtu anapenda labda ana huruma. Kuna uwezekano hata wa kuzuia hiyo mifumo isilipwe pesa kuanzia Novemba hii ili itasaidia tarehe 9 watu kutoka wengi zaidi? Uwezekano huo upo? Asante.
Okay.
Samahani.
Haujawa tayari?
Mi sija tayari kidogo, nipo busy kidogo, baadaye nitapanda.
Uliza.
Samahani sana.
Okay, maana naona mi wote mpo juu hapo, mmebonyeza request. Okay, Sunflower, karibu.
Habari zenu. Swali
Nzuri. Haya, uliza swali.
kama leo maafa yaliyotokea,
Kaa vizuri kwenye simu. Kaa vizuri kwenye simu.
Inasikika.
Haya, ongea.
Swali langu ni kwamba tunaweza tukapata ulinzi wa wanajeshi wakaweza kutulinda, kwa sababu sasa hivi watu wamekuwa mtaani wanauliwa tu, ukifanya kitu chochote unauliwa na hakuna sheria yoyote inayotumika. Imekuwa kama ni kawaida, hata sio maandamano tena.
Unataka ulinzi wa kwenye maandamano au ulinzi wa kinchi kabisa?
Ulinzi wa kinchi kabisa. Tunaweza tukapata jeshi lolote linaweza likaja likatulinda wananchi.
Okay, hiyo kwa sababu ilikuwemo kwenye mada ya leo, nimeshalielewa hilo swali. Atatambaa nalo kwa sababu nilikuwa nimeliandika, hata mimi leo nilitoa, nadhani wakati naongea kama ulikuwepo nimegusia kitu kama hicho.
Asante.
Okay, lakini litajibiwa. Swali la pili, swali la tatu, Pigibi Abeli, hilo liandike. Je, tuna uwezo wa kuwaandikia NATO tukaambatanisha na ile kwamba tunateseka huku, tukawawekea na kuna video leo imetoka polisi wakipiga kule Shinyanga, tukaichukua na ile video tukapeleka kwenye jeshi la NATO, tuombe hata japo hata ulinzi, at least hata waandike heading tu, maana tumechoka, tunauliwa tu, serikali haiongei, yani tunapigwa tu, tunapigwa pigwa tu kama mambwa. Huyo anaona hajawa tayari. Abili, wakati huu tunamsubiri, labda ukute unajibu tu hayo mawili wakati natayarisha mwingine. Abil,
Yeah, niko hapa. Nilikuwa najaribu kusikiliza.
umeelewa maswali?
Yeah, nimefahamu vizuri.
Okay.
Kuna maswala nilikuwa nimeona ya kwanza inauliza ikiwa iko uwezekano ya kuzuia hii mwezi kwa kuharibu hii mifumo, na ya pili ni kuhusu kupata jeshi kutuletea kupata jeshi kutufanyia mambo ya maulinzi kwa nchi yetu. Siko na elimu ya kutosha sana, lakini kile ninachojua, hii mapambano inataka intelijensia kubwa sana kwenda nayo. Mpaka sasa hivi tumepeleka barua rasmi kwa JWTZ, tumempelekea barua CDF, na kama hiyo haijakuwa inatosha, tumempigia simu, na nadhani nyote mumeweza kupata rekodi ya simu, nyote mumeweza kupata rekodi ya simu, na kama haijakuwa mjaipata, tunaweza kusema hapo ukaplay ama tukaona watu nyingine akapata kusikia vipi inafanya. Kuhusu NATO kwa ufupi tu, kikawaida NATO haiwezi kukuja kwa nchi yetu kijeshi kwa sababu ni nchi ambayo iko na jeshi na iko na mamlaka kikawaida. So NATO kama NATO, hata kama tutakuwa tunawaambia hawawezi kimamlaka kabisa, hawawezi kuleta jeshi ndani ya nchi ambayo iko huru. Alafu pia NATO inapeleka jeshi yake kwa kuna kitu inaitwa Alliance of Members Countries, yani maana yake NATO inaweza ikapeleka jeshi yake kwa zile manchi ambayo imejiunga kwa NATO. Kwa mfano, ikikuwa kuna nchi tano inaitwa XYZ, hii yote ni wajumbe ya NATO. So kwa hizi nchi ndo NATO inaweza ikapeleka jeshi yake. Sisi watu ya Tanzania hasio member, hatuko, sio wajumbe ya NATO. Kwa hiyo kupeleka barua ya kawaida alafu tukakuwa tunatarajia majeshi ije, hiyo jambo haiwezekani. Lakini leo tupo na ma-email juu ya zile emails tuliyopeleka kwa sababu ya maandamano, wametujibu kwamba Juu ya ile usimamizi tunaomba atupatie, kuna shirika imetujibu kwamba wapo tayari tukue tunakwenda kuandamana kwa ofisi yao, kwa sababu anasema baada ya kupata ile barua wakakuwa wanawasiliana na mamlaka ya Tanzania juu ya kuwapatia ulinzi, na mamlaka ya Tanzania ikasema kwamba hapa hakuna shida, watakuwa na ulinzi peke zao. Sasa UN imeniambia hivi kwamba tuwatajie siku gani hasa ya maandamano, tutoke tuende kwa ofisi yao nje Dar es Salaam. Peke zao watakuwepo, watatuhoji nini tunaandamana, nini tunataka dunia isikie, kwa sababu hawataruhusiwa kuja kucover
Kamata.
kucover habari, kama kuitangazia habari, kuja kutufata kwa mitaa, kuja kututangazia ile habari. Kwa hiyo kabla sijafika kwa hii point ya pili, ninaomba kikao ya leo tutaje tarehe rasmi na muda rasmi. Tutawajibu hawa jamaa wa UN kwamba tarehe fulani baada ya maandamano yetu tunaenda kwa ofisi zao, na watu tukifika pale hatuondoki na hakuna polisi hata moja. Naomba kuhakikishia ndugu yangu kwamba hii maandamano ambayo tumepanga, hakuna mamlaka ambayo itaweza kuweka kwa mkono yake kwa mtu ambaye anaandamana, kwa sababu tu ya hizi matayarisho za kimataifa ambayo tumezifanya. Hii itakuwa ni taarifa muhimu na ya haraka, ninaomba tuitoe kupata tarehe gani, ikiwa tunaanza 9 kama ya 10 tunaenda hapo, alafu ndio tunakwenda Maikulu, tunaenda kwa ofisi ya UN na ma flyers, mabango yetu na message yetu, na watatoka maofisa zao ndani ya ofisi yao, watakuja kutuhoji, munasemaje, munataka nini na munataka nini dunia isikie. Hiyo bwana, turekodi maelezo yetu yatakuwa watawayaweka kwa ma website yao ya UN ya dunia nzima, kwa sababu wamezuiliwa kuja kufanya cover kwa mitaa kwa mitaa. Kwa hiyo wametutaka tuwafate na watafungua milango kutusikia, washatoa confirmation. Hii ni taarifa nzuri na tutawapigia makofi majamaa wa ma UN kwa sababu wako tayari, twende ofisi yao. Sasa kile mimi nafanya, nitakuwapeni address na namba ya simu. Tukitoka moja kwa moja tukue watu wengi, tunaanzia hapo, tutaandamana hapo, tutaimba hapo, watatoka maofisa halali wanaofanya kazi hapo kuhoji kwamba okay, mmekuja kwa ofisi yetu, nini mnasema? Watu wa frontline watasema, na kwa vile atakuwa na rekodi, watu wengine watakuwa na mabango zao bila ya kusema imebeba ile message. Ndugu yangu, kabla ya siku 5 ya maandamano tumesema kwamba tutatoa semina kubwa sana juu ya hii maandamano ya kuparalyze serikali, vipi tutaioperate nchi nzima. Hiyo semina itakuwa ni semina nzito sana kwa mtu kama Bwana Mafwele kuifikiria jinsi gani anaweza kuiharibu. Sitaki kuamini kama atakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kujua hiyo mashambulizi atapambana nayo vipi. Sitaki kuamini kama ako na nguvu hiyo ya kiakili. Tunaenda ofisi ya UN mapema sana na watatusubiria pale. Tukifika kwa